إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu Sayyid al-awwalina wal akhirin alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni lakini nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na yale ambayo tuliacha wiki iliyokuwa imepita, leo tunazungumzia hajatuna alistiqama fi zamani alfitan, haja yetu, shida zetu ni kuwa na msimamo katika zama za fitna, ili Muislam awe mwenye kusalimika, Muislam awe mwenye kufaulu, Muislam awe ana msimamo katika dini yake ili kupata radhi za Mola wake katika akhira yake. Ni lazima kwa Muislam awe ana msimamo katika zama za fitna. Ndugu zangu katika imani, akiwa ana msimamo katika zama za fitna, anakuwa ni sababu ya kufaulu katika maisha yake ya ulimwengu na maisha yake ya akhira. Rawa al-Imam Abu Daud fi sahihi min hadithi Miqdad ibn al-Aswad wa huwa madhkur fi Jami' sahihi للشيخ Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah, na ameitaja Sheikh Albani rahimahullah fi Jami' sahihi. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna as-sa'id laman juniba al-fitan, inna as-sa'id laman juniba al-fitan, ala inna as-sa'id laman juniba al-fitan wa liman ibtuliya fasabara fawaha. Hadithi hii ndugu zangu katika imani inakufanya wewe Muislamu uwe una msimamo katika dunia yako kupata radhi za Allah katika akhira yako. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna sa'id, hakika ya yule ambaye mwenye amani, mwenye furaha, laman juniba alfitan, ni yule ambaye Allah ameleta mitihani na fitna mbalimbali, lakini yeye Allah akawa mwenye kumwepusha. Kauli hii ameirudia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akiuelekezea umma wake, kakariri mara tatu, inna sa'id laman juniba alfitan. Kisha akamalizia kwa kusema waliman ibtulia fasabara, na yule ambaye amepata mitihani ya kuingia katika fitna hizo kwa maneno, akasema kwa maneno, watu wakamnyoshea vidole, watu wakaelekezana katika mambo mbalimbali juu yake, fasabara, akawa mwenye subra kwa kutarajia radhi za Allah. Fawaha, Mtume anasema ajabu iliyoje, kalima taajjub, jinsi gani atakapopata malipo mtu wa sampuli hii anaishi katika ulimwengu huu uliojaa kila aina ya fitna ambazo zinaelekezwa kwake, lakini mtu huyo akabaki na msimamo, akajiepusha na yale ambayo haramu Allah aliyokuwa muharamisha nayo, kisha akawa na subra kutokana na misukosuko mbalimbali ambayo anaoipata. Ajabu iliyoje kwa thawabu anaozipata mtu kama huyo. Hadithi hii ndugu zangu yanipa imani mimi na wewe kwamba katika ulimwengu huu ni lazima tuishi katika njia anayoitaka Allah, njia anayoiridhia Allah, kwa sababu watu wa haki siku zote ni watu ambao wenye kushinda duniani na siku ya Kiyama. Hata alivyoulizwa Imamu Shafi'i rahimahullah, Muhammad ibn Idris Abu Abdullah, kaifa ta'rif ahlul haqq, vipi utajua watu wa haki fi zamani alfitan, wakati wa fitna mbalimbali, kumjua mtu ambaye ameshikamana na haki tutamjuaje katika zama mbovu, zama ambazo za akhiri zamani, mtu ambaye ameikuwa na istiqama na dini yake, lakini katika jambo ambalo la mzunguko wa watu katika fitna mbalimbali. Akajibu Imamu Shafi'i rahimahullah, ittabi'u, qala ittabi'u sihami adu, ittabi'u sihami adu ta'rif turshidukum ila ahli alhaq. Angalia mishale inayoelekezwa ya maadui inaenda wapi? Ile mishale ambayo ya maadui inavyotupwa kule inapokwenda kuangukia, ndio utajua haulai ahlul haqi, kwamba hawa ndio watu wa haki. Ile mishale hiyo ndugu yangu ni maneno ambayo watu wanayasema kuelekezea kwa watu, kalamu zinazoandikwa kwenda kuandika kwa ajili ya kuwazungumza watu. Haya yote yanayofanywa ndio utakaa utatambua ni kina nani ambao watu waliokuwa wa haki. Rawa al-Imamu Abu Nuaim. Ndugu yangu katika imani, ukitaka kujua tuko katika zama ambazo ni nzito, zama ambazo ni wakati uliokuwa mgumu kwa watu kushikamana kwenye haki, yataka taufiki ya Allah. Anasema Abu Nuaim, rawa anhu an Hudhaifa ibn al-Yamani. Hudhaifa ibn al-Yamani sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiye mwenye maarifa katika masahaba wa kujua hali za fitna za ulimwengu katika manaqib na fadhila zake. Aliulizwa Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu, kaifa ta'rif? Hudhaifa anaulizwa, suila mata ya'lamu al-mar'u Vipi mtu anajua annahu futin, kwamba ameingia kwenye fitna? Hivi yeye mtu anatakiwa ajue kwamba hivi sasa mimi nimefitinika, mbona mimi nilikuwa mwema, mbona hivi sasa mimi nimefitinika? Hivi fitna hiyo inatoka wapi? Ili yeye awe ni kipimo cha nafsi yake kujua amefitinika au hajafitinika. Faqal in kana ma yarau bil ams haraman asbaha al-yawm halalan faqad fa innahu falyalam annahu futin. Nyuma hapa akiona kwamba yale alokuwa akiitakidi nayo kwamba haya ni mambo ya haramu, na anaishi kwa kukinga kuona hili ni la haramu, hawa watu ni watu batil, hawa ni watu wabaya, haya ni mambo hayataki Allah, haya mambo ni haramu, jamii hii inafanya mambo ya haramu. Kisha baadaye akaona yale mambo ni ya halali, yaliyokuwa ndani ya nafsi yake ni haramu, basi hapo ajue kwamba amefitinika, ajue kwamba wakati huo anakuwa ni maftun, amefitinika. Na wewe Muislamu, katika zama hizi ambazo zimejaa kila aina ya ghish katika mujitamaa wetu, lazima uchukue tahadhari ili ushikamane na watu wa haki. Bahati iliyokuwa mbaya, bahati iliyokuwa mbaya, watu wa haki wanapokuwa hawazungumzi kubainisha haki, watu waovu hubeba vilemba wakajiona kwamba wao ni watu wa haki, kama wanavyosema masalafi ridwanullah alaihim, hina sakata ahlul haqi tawahama ahlul batil annahum ala alhaqi. Walipoacha kuzungumzia haki, wale watu wa haki wakadhani watu wa batil kwamba wamepata nafasi kwamba wao ni watu wa haki. Na haya kama wanavyosema baadhi ya masalafi, wayati ala ahlul haqi lahdha yadhununa fiha, inakuja nyakati wale watu wa haki walioibeba haki, wenye kuilingania haki, waloshikamana na haki, ule wakati huo inakuja kwa wao nyakati kwao, yadhununa annahum majanin, mpaka wakati mwingine wanadhani kwamba mbona kama wamechanganyikiwa, na wao ni watu wa haki, kwa nini wanachanganyikiwa? Na wao wako kwenye haki. Anasema min farti alwiqaha wathiqa allati yatahaddathu biha albatil, ni kwa sababu tu kuchanganyikiwa kwao ni pale ambapo watu wa batil walivyojivisha vilemba wakahadithia kwamba wao ni watu waaminifu, wao ni wabora, wao ni wema. Ilipofikia hapo ndiyo ikaonekana kwamba wale watu wa haki wamekosa mwelekeo. Kumbe ndugu yangu katika imani, siku zote alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki inashinda, haiwezi haki ikashindwa hata siku moja. Haki inashinda, haiwezi haki hata siku moja ikashindwa. Na ukitaka kujua haya, tega masikio yako vizuri, fungua moyo wako uone, ndugu yangu katika imani, jinsi gani fitna zinavyoingia na haki inakuja kuchomoza. Rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Hudhaifa ibn al-Yamani, anasema kunna inda Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa huwa khalifatu al-muslimin, tulikuwa sisi tupo na Umar wakati huo. Umar ndio khalifa wa Waislamu, amiri almu'minin, wa masahaba na baadhi ya tabi'in wameketi mbele ya Umar. Faqala Umar, Umar akawaambia, ayyukum sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru alfitan, nani miongoni mwenu katika nyinyi mlokuwa mmekaa hapa ambaye amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anataja habari ya fitna. Faqala alqaum, watu wote waliokuwa pale wengi wao, qalu, wakasema nahnu sami'nahu, bila shaka ya khalifat almuslimin, sisi tumemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja fitna. Umar alivyoona wingi wao na fitna anayojua yeye, akajua isiyo, akawaambia la'allakum tu'anuna fitnata rajul fi ahli wa jarihi, inawezekana nyinyi fitna ambayo mnaoitaja ni fitna ya mtu na mkewe, jirani yake, wanaye, mali yake. Qalu ajal ya amira almu'minin, ndiyo twakusudia hiyo, kwa sababu Allah amesema innamal amwalu wa auladukum fitna, mali zenu na watoto ni fitna. Umar akaambia sio hiyo ninayokusudia mimi. Tilka tukaffiruha as-salah was-siyam was-sadaqa, fitna mnaoisema nyinyi ya mtu na mkewe, mtu na watoto wake, mtu na mali yake, hiyo Allah hufuta makosa hayo kwa mambo ya kheri, mambo ya sadaqa, ya istighfari, ya saumu na kadhalika. Walakin uridu alfitan allati tamuju mawju albahr, nataka mniambie ile fitna aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni sawasawa na mawimbi makubwa ya bahari. Mawimbi ya bahari yanaweza kaichukua meli yakaipeleka juu, yakaileta chini, yakaifunika na watu wakafariki. Nataka ile ambayo inaweza ikatingisha bahari. Fa asqata alqaum, watu wote wakanyamaza, wote wakanyamaza. Walivyonyamaza, faqala Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu wa arda, ana sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Umar, anta lillahi abuk, wewe mtoto wa baba yako umemsikia Mtume anasema? Qala na'am, nimemsikia Mtume anasema. Leta uliomsikia Mtume anasema nini kuhusu mambo ya fitna? Qala tu'radu alfitan ala qulubi rijal kalhasir udan udan fa ayu qalbin ushribaha نقت فيه نقطة السوداء، وأي قلب أنكرها نقت فيه نقطة البيضاء، حتى تصير على قلبين على أبيض مثل الصفا، فلا تضر فتنة ما دامت السماوات والأرض، والآخر أسود مرباد كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. Nimemsikia Mtume anasema fitna itatolewa iingizwe katika mioyo ya watu, mioyo ya watu. Waislamu hao wanaingiziwa fitna baina yao, fitna zile zinaingizwa katika mioyo yao. Unajua, bahati mbaya Waislamu leo, kabla sijaimalizia hadithi hii, nukta nimeikumbuka. Waislamu leo wanadhani yule aliyemuua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alikuwa mtu mbaya, mshenzi, mjinga, mtu dhalimu sana. Wanadhani hivyo kwa sababu ya daraja letu kwa Ali ibn Abi Talib, kwamba khalifa wa nne wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumbe aliyemuua Ali ibn Abi Talib alikuwa mwanachuoni mkubwa anaitwa Abdurrahman ibn Muljam. Amr ibn al-As, wakati fathu Misri, wameenda kuikomboa Misri, Umar kaikomboa Misri, akamfanya gavana Amr ibn al-As kuwa pale.
Amr anamwambia niletee mtu atakayewafundisha watu wa Misri Qur'ani. Umar akaambia nakuletea Abdurrahman ibn Muljam, lakini nakuletea tu ni kwa sababu ya da'wa. Huyu mwenyewe nataka abaki Madina kwa elimu ya Qur'ani na fatwa alizokuwa nazo, abaki hapa. Nakupa kinafsi yangu, nampenda kwa nafsi yangu. Unajua kwa nini alikwenda kumuua Ali na akawa mwisho wake kawa ni katika watu makhawarij? Khawarij yule ambaye katoka katika toa ya imamu. Kwa sababu gani? Tu'radhul fitan, fitna zinavyoingia katika jamii, wema wanageuka wanakuwa watu wabaya. Anakufa akiwa hayuko radhi na Allah kwa sababu ametoka katika toa ya sultan ambaye ni khalifa. Kwa fitna inaingizwa katika nyoyo za watu, huyu anamwambia huyu, huyu anamwambia huyu, yule anamwambia yule. Umesikia? Ah, mimi nimesikia watu wanasema kila wakati. Una uhakika? Hapana tu, ndio yalivyo hivyo. Kalhasil, mfano wa mkeka, udan udan. Unaona mkeka unaposokotwa vile kwa ukindu, ndivyo fitna inavyokuwa katika sampuli, katika nyoyo za watu. Mtume anasema moyo wote ambao utaikubali fitna ile, ukaikumbatia fitna ile, inachukuliwa tole jeusi linapigwa pale, kila kipokea, kila kipokea, kila kipokea, mpaka moyo unageuka kuwa mweusi. Na ule moyo utakaosema hapana, sitaki mambo ya fitna haya, moyo unabaki mweupe. Mtume anapiga mifano ya mioyo hii miwili, anasema huu moyo ambao uliokuwa mweupe huu uliokataa fitna, hata tasira ala qalbain, mpaka mioyo inakuwa miwili, ala abyad mithlu safa, moja mweupe mfano wa thalji la barafu lilotoka mbinguni, jeupe lilokuwa tahir. Fala tadhuru fitnatun ma damat as-samawati wal ard, halitodhurika hili kwa fitna yote maadamu mbingu itabaki. Jingine limekuwa jeusi, mfano wake ni mfano wa mtungi, liko wazi, mtungi uliolala. Kila atakachoambiwa hawezi kukubali ila yale matamanio ya nafsi yake alokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, dhakara Abu Nuaim fi Hilya, mjaladi wa 7 ukurasa wa 271, anatamka maneno haya: kaifa ta'rifu alfitan, yani vipi utajua fitna ni ipi wewe Muislamu? Fitna ni ipi kwako wewe Muislamu, ambao ili wewe ujiepushe. Ikifikia mahala wewe Muislamu, fala tadri, hujui kati ya shari na kheri ipi uelekee nayo, usimame na kitu gani, basi wewe unakuwa umeingia katika fitna mbaya. Khulasa ya haya ninayozungumza sasa, miongoni mwao, mbona kuna kesi walishindwa? Ndugu yangu, kesi kushindwa haina maana kwenye batil. Mtume katika ghazwati Uhud alipigwa meno manne yalitolewa. Mtume hakuwa kwenye batil, hakuwa kwenye batil hata siku moja. Anasema Ibn Qayyim, na hii shikeni hii ili wajue hao watu. Ibn Qayyim anasema katika kitabu Madarij Salikin, anasema law intasara alhaqi daima, kama haki itasimama siku zote, ikawa haki tu inasimama, lamtalaat sufuf duat bilmunafiqin, safu zingejaa wanafiki. Ingekuwa haki inasimama siku zote, wanafiki wangejaa miongoni mwetu wengi kila wakati. Walau intasara albatil daima, na kama batil ingekuwa siku zote inasimama, haki inakuwa inaanguka siku zote.
Anasema la shaka duat fi tariqi, waja wema wangeshuka kwenye njia ya haki, walakinaha sa'atan wa sa'a. Sunna ya Allah kwa waja wake, kuna wakati inakuwa hivi na kuna wakati inakuwa hivi. Fasaatu intisar albatil fiha ghurbalan liduat, wakati fulani Allah anaweza kujalia jambo fulani wakashinda watu wa batil, ili liwepo chekecheo la kuchujana, kujua kwamba kumbe huyu yuko hivi na huyu yuko hivi. Chekecheo lifanyike ili watu wajuane. Wasaatu intisari alhaqi yati biha alyaqin, na wakati fulani inashinda haki ili yaqini kwa wacha Mungu izidi kwa wao. Nikusogeze akili yako ufahamu, ndugu yangu katika imani, an yabqa Abu Jahl Amr ibn Hisham, kitendo cha kubaki Amr ibn Hisham Makkah al-Mukarrama wa yakhruju minha ar-rasul alayhi salatu wassalam muhajira ila al-Madina. Kubaki Abu Jahal kumtesa mtume, kutaka kumuua mtume, kuwadhalisha masahaba, kuwaua masahaba, mpaka inakuja amri ya mtume, amri ya Allah kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watoke Makka kwa kujificha usiku, wanakwenda Jabal Ghar kujificha siku tatu na Abu Bakar, wakaondoka kwenda Madina, na akabaki Abu Jahal Amr ibn Hisham katika mji wa Makka anatamba. Hilo fadhalika la yuani quwwata albatil wa intisar, haina maana nguvu ya batil na ushindi wa watu wabaya hata siku moja. Kubaki mahala pale hakumaanisha kwamba Abu Jahal alikuwa ana nguvu sana, ana uwezo sana, ana ushujaa sana, kipenzi wa Allah kutoka pale hata siku moja. Lakini nini maana yake? Inma liya'lamu an-nas anna sahibu al-haq mubtala, ni watu wajue tu kwamba yule mwenye haki Allah kampa mtihani tu wa wakati. Wa anna al-haq, na haki siku zote muntasira walau baada hin, haki itashinda tu hata baada ya muda itashinda. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, hakuna kitu kibaya kama ulimi ambao ulimi ule kazi yake ni kufatisha yale ambayo ya watu wa haki na wao kwenda kuyasema katika zama hizi. Ukitaka kuwajua watu madhaifu ni wale ambao kazi yao ni kwenda kusengenya, kuwasengenya watu wa haki. Shujaa hasengenyi, shujaa anakabiliana. Unaona humu tukitoa hutuba mashekhe mbalimbali, watu baadaye hutoka wakaenda kusema, mnaona leo 1 2 3 4. Yaani mtu starehe yake aanze kuizungumza hutuba, aseme hivi, unajua ilikuwa hivi na hivi na hivi, kana kwamba yeye ndiye balozi wa Qur'ani na Sunna. Ndugu yangu, fitna katika ndimi ni fitna iliyokuwa mbaya. Ndio maana Allah alisema alfitnatu ashaddu min alqatl. Fitna ya ulimi, kunukuu maneno kutoka huku peleka huku, ni mbaya zaidi kushinda hata vita vya kukabiliana baina ya panga na panga, bunduki na bunduki. Inaambatanisha madhara kwa watu. Na sifa ya mwanamume huwa sio sifa ya kusengenya. Hizo ni sifa za kina mama zilizokuwa zimetajwa. Mwanaume asengenyi, mwanaume shujaa. Sasa Allah anazungumza Watu ambao wanafata matamanio ya nafsi zao, wanafata yale ambayo ya kuiridhisha nafsi yao kupitia ndimi zao. Huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a at-ta'wila wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm yaquluna amanna kullu min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Allah anasema yeye Allah ndio yule ambaye aliyeteremsha Qur'ani hii, kitabu chake kisichokuwa na shaka baina ndani yake. Ndani ya Qur'an ayatun muhkamatun, kuna aya ambazo za wazi kabisa, kila mmoja akizisoma anazielewa, na ndizo ummul kitab, na zenyewe ndio asli ya Qur'an. Wa ukharu mutashabihat, na zingine mtu wa kawaida hawezi akaelewa mpaka atoke aende kwa mwanachuoni aambie hapo sikuelewa nini tafsiri yake. Kuna aya ndani ya Qur'an ukiondoa mutashabihat, lakini kuna aya ambazo kuna nasikh wa mansukh. Huwezi kubeba tu ukabeba hukumu wewe ukaingia kwenye Google ukajiona wewe ni ali. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nafsi yao kuna maradhi, wale ambao Allah anasema katika nafsi zao kuna maradhi. Ndugu yangu, hata ulimwengu wetu huu tuliokuwepo, mashaka zangu, baadhi nnas la ajidu lahum tafsiran fi tasarrufuhum, siwezi kujua tafsiri ya mazingira yao haya ambayo tunakwenda nayo, ila hii kipengele cha aya fi qulubihim maradhun fazadahum Allahu marad, ni maradhi katika nyoyo tu, na Allah akawapigilia mihuri humo. Sasa wale wenye kufata fitna wanafata yale ambayo wanatafsiri kupitia tafsiri zao wenyewe kupotosha jamii. Na Allah ametaja kwenye sura Tauba sifa za watu wa namna hii. Allah nilimuomba Ijumaa iliyopita, akasema ya Allah, tuonyeshe miujiza yako, tuonyeshe miujiza yako na kudra zako, umoja huu, mshikamano huu. Afu anakuja mtu kutaka kutufarikisha kwa sababu tu ya matamanio ya nafsi yake mwenyewe. Tuonyeshe kudra zako, na Allah akatuitikia. Alhamdulillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam walhamdulillah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.